Wako ni uhuru wako. Unatazama Ndoto TV, ukombozi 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 wako ni uhuru wako.
1 2.
Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako.
Check sound 1 2. Yes, 1 2, sound check.
Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako.
Check sound 1 2. 1 2, sound check 1 2. Hallelujah.
Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako. Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako. Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako. Unatazama Ndoto TV.
Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kuweza kujiunga nami siku ya leo. Najua kwamba Mungu wetu anaenda kukubariki na hata kukutendea mema na hata makubwa. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Ukombozi wako ni uhuru wako. Tushukuru Mungu kwa uzima, tushukuru Mungu kwa ajili ya kutupea siku nyingine njema. Daudi akasema kwamba ni siku njema Mungu amefanya, nitaweza kufurahia na hata kushangilia. Kwa hiyo popote unaponitazama, nataka nikusihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuwa na imani ya kwamba Mungu anaenda kutenda mema. Haijalishi unapitia jambo ipi, ninachokijua ni kwamba huyu Yesu anaenda kutenda mema maishani mwako. Hajawahi shindwa, ni Mungu aliye mwaminifu. Kwa hiyo popote ulipo, inua imani yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wetu ataenda kutenda mema. Karibu sana katika Ndoto TV. Kwa wote wanaonifuatilia kwenye Facebook, Mungu akubariki. Wale wanayenifuatilia pia hapa kwa YouTube, Mungu akubariki. Ninakuombea baraka siku ya leo. Mungu ametubariki pamoja na mvua, kuna mvua. Tunashukuru Mungu, tumeitamani. Kwa hiyo hatuichukulii kwa urahisi, tunamwambia Mungu asante. Mwimbaji akaimba, mwambieni Bwana asante. Kwa hiyo leo hii tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ya baraka ya mvua. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Sijui upande wako unanipataje? Sauti ipo sawa? Ningependa unieleze unanipata vizuri. Nitashukuru, nitafurahi na nitafurahi kabisa napojua kwamba unanipata vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hivyo fungua moyo wako, wacha Mungu akatende mema, akatende mema katika maisha yako siku hii ya leo. Channel hii madhumuni yake ni kukufunza. Niko hapa nikakufunze kuhusu ndoto, maana somo kuhusu ndoto ni somo ambalo limepuuzwa sana, ni somo ambalo halijazingatiwa, ni somo ambalo watu wengi, Wakristo wengi hawajalitilia maanani. Wengine wamekuwa wakijua tu ndoto ni ndoto tu ya kawaida, haina maana. Wengine wamekuwa tu kama vile walivyoambiwa ya kwamba usitilie maanani. Sasa na wao wamekuwa hivyo kwa sababu ya vile walivyofunzwa ndivyo wanavyofuata, na hakika wanaendelea kuota na vitu wanavyoviota wanaona vinatokea. Kwa mfano, kuna mtu akaniambia, mchungaji, mbona mimi ninaota ndoto na zinatimia? Kwa sababu kuna ujumbe. Mungu bado anazungumza na Mungu ana njia tofauti ya kuweza kusema nasi. Basi ningependa tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Pokea shukrani zetu tunapoanza siku ya leo. Naomba kwamba Bwana utasema nasi, utazungumza nasi, kwa kuwa umekuwa ni Mungu mwema. Kwa jina lako Kristo nimeomba, amen. Ningependa nikasome andiko kitabu cha Samueli wa kwanza, the book of First Samuel. Naomba ufungue nami Samueli wa kwanza 18, First Samuel chapter 18. Samueli wa kwanza 18, tutaanza mstari wake wa kwanza. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Nataka underline your word, maana ndiyo somo letu linatoka hapo leo. Roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi, akamuona Daudi kama nafsi yake mwenyewe. Yaani kukawa na bond, kukawa na bond ambayo iliwaleta pamoja. Fuatilia historia, fuatilia hadithi ya Daudi na Yonathani, utakuja kukuta hata baada ya kifo cha Yonathani, Biblia inasema Daudi akauliza, kunaye yeyote aliyesalia kwa nyumba ya Sauli nimuoneshe rehema? Aliyesalia ni Mefiboshethi aliyekuwa mtoto wa nani? Wa Yonathani. Na hakika akamuonesha rehema kwa sababu kulikuwa na bond kati yao. Leo nataka nikufunze hizi ndoto ambazo unapoziota zinakuzungumzia, zinakuashiria ya kwamba unahitaji msaada wa kiroho. Kuna tatizo maishani mwako, kuna evil soul tie, kuna kifungo cha kipepo katika nafsi yako, umeungamanishwa na utawala wa giza. Ngoja nikwambie, watu wengi wanatembea japo kuwa wanakiri wameokoka, ila bado wako kwenye kifungo, bado wanaishi kwenye kifungo. Na ndio maana mimi husema hivi, kitakacho kufanya uwe huru na ufurahie uhuru ni pale unapoelewa kazi ya msalaba wa Yesu. Yesu alifanya nini msalabani? Ukombozi ni nini? Ni pale utaruhusu Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa nimewakuta watu wengi wanasema, mimi mapepo hayawezi kuniingia, siwezi. Sasa mapepo hayawezi kukuingia na wewe ni muongo. Wewe mwenyewe ni muongo na unasema mapepo hayawezi kukuingia. Je, unajua uongo ni inatoka wapi? Unapoishi katika udanganyifu, unapoishi kwenye uongo, wewe ni wa baba yako Ibilisi. Narudia hiyo statement. Yohana 8:44 inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana alikuwa muongo toka mwanzo, hakusimama katika kweli, maana kweli haimo ndani yake. Sasa wewe unasema umeokoka, unaishi katika uongo, wewe ni mbegu ya Ibilisi. In fact, Biblia inasema ya kwamba Mungu anawajua walio wake. Wana wa Mungu ni dhahiri. Kwa hiyo unaweza kudai wewe ni mwana wa Mungu, lakini kumbe wewe ni mbegu ya Ibilisi. Wewe ni mbegu ya Ibilisi, maana wana wa Mungu wamezaliwa katika kweli. My God, sijui kama utaelewa hiyo. Wana wa Mungu, acha nirudie, nahisi nguvu za Mungu, wamezaliwa katika kweli, maana kweli ni Kristo. Yesu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kweli imo ndani yetu. Sijui kama mnanielewa. Kweli imo ndani yetu.
Kwa hiyo unapojikuta unaishi unaongea uongo, uongo uko ndani yako, inamaanisha una pepo. Unachohitaji ni nyumba isafishwe, ile pepo iondoke ndani yako. Sawa sawa. Hata Yuda alikuwepo, alikuwa karibu na Mwokozi, lakini mwishowe mlango ulifunguka na shetani akamuingia. In fact, Juda hakuingiwa na pepo, shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe alimuingia. So ndoto hizi zinakuonesha ukiwa umeota, zinakuonesha kuna soul tie ambayo inahitaji kuvunjwa, kuna kifungo kwa maisha yako. Naomba unifuate kwa makini. Ndoto ya kwanza. Okay, na pia nataka uelewe, unaweza ukawa nafsi yako imefungamanishwa na vitu vingi. Unaweza kawa uko na soul tie na pesa, maana wewe akili yako unafikiria pesa tu, unafikiria hela, utafanya njia yote, utadanganya, unaweza ukaua kusudi upate pesa. Inamaanisha uko na soul tie na pesa. Yaani kwenye nafsi yako umefungwa na fedha, umeunganishwa na pesa katika njia mbaya. Tuko pamoja? Well, wacha nikuoneshe, nikufunze iweze kuelewa. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu hicho kifungo, ni kifungo ambacho shetani anakitumia kuwaingiza watu kwenye maagano ya kipepo, kwenye maagano yake. Ni kifungo shetani anakitumia kuwaweka watu kwenye kifungo cha kipepo. Ndoto ya kwanza, dream number 1. Kama umewahi ota ndoto hii, nimekutana nazo, wengi wameandika, unaona unapaa mkiwa na mtu, unaona mnapaa angani na unaona uko na mtu. Hiyo ndoto inakuonya, inakufunulia kuna shida. Hiyo ni spiritual ama ni witchcraft manipulation. Inaonesha kuna kifungo cha kichawi maishani mwako ambao unahitaji kutafuta suluhisho. Unapaa na mtu, unakoenda uelewi, unaona mnapana, kuna mtu, inaonesha kuna mtu mmeunganishwa naye. Biblia inasema katika Amosi 3:3, wawili wanaweza tembea pamoja. Is it Amosi ama Mika 3? Wawili wanaweza kutembea pamoja pasipokuwa wamepatana. Sijui kama tuko pamoja. I think ni Amos 3:3. Wacha ni confirm. Nisipeane andiko ambalo sio sahihi. Yes, ni Amosi 3:3. Inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo hii inakuonesha kuna witchcraft manipulation, kuna uchawi unaopiga maisha yako. Jambo la pili, hii inaonesha ni nguvu za kichawi ambao inataka kubadilisha mkondo wa baraka zako. Umesubiria kwa kipindi, baraka zinapokuja zinaelekezwa kwingine, baraka zinapokuja hazikufikii. Kwa hiyo unapoona unapaa angani mko na mtu, elewa kuna nguvu za kichawi na kupiga. Itakuwa vigumu katika ulimwengu wa kihalisia wewe kukutana na baraka. Na watu wengine, hii ndoto ya kuota unapaa, unaona unapaa unakoenda hauelewi, basi hii inaonesha nafsi yako ama unatumika ama una nafsi ya ndege ndani yako. Well, kuota ukipaa iko na sehemu yake nzuri. Kwa mfano, ulikuwa unakimbizwa kisha ukaona unapaa, ni ndoto nzuri. Inamaanisha Mungu amekuletea usaidizi, ulinzi wa kiroho dhidi ya adui zako. Mungu amekupa ushindi dhidi ya adui zako. Walikuwa na kukimbiza, kisha ukaona umenyanyuliwa, ukaanza kupaa. Hiyo ni nzuri. Lakini hii unaona uko na mtu, auoni unaenda wapi, mwana wa Mungu, hiyo ni hatari. Katika ulimwengu wa kihalisia itakuwa vigumu wewe kupatana na baraka zako. Ndoto ya pili, ndoto unayeota unaona unaolewa ama unaoa, unafunga ndoa, huenda na mtu usiyemjua, na maybe upo kwenye ndoa na unaota kabisa, unaona unafunga ndoa. Mwana wa Mungu, hii ni hatari. Okay, Ikiwa uko kwenye ndoa, unaota pia unafunga ndoa, unafanya harusi na mume wako ama mke wako, ile ni roho ya kifo. Huyu unayeota naye mmeo ama umeota na mke wako mnafanya harusi, atakufa. Ni roho hiyo, ni ndoto inakuonya kuhusu mauti, inakuonya kuhusu kifo. Ikiwa mpo kwenye ndoa, uko kwenye ndoa, mama unaota ukifunga ndoa tena na mumeo, hiyo inakuzungumzia atakufa usipoomba. Kaka, umeota unafanya harusi na mkeo, mko naye mnaishi pamoja, basi unazungumziwa mkeo atakufa. Ni ndoto kuhusu mauti. Hiyo ni harusi ya mwisho, maana tayari ulishamuoa. Katika ulimwengu wa kihalisia una mke, mmeshafanya harusi ya pili. Harusi ya kwanza ni kuzaliwa, harusi ya pili ni pale unapompata mwenzio, harusi ya tatu ni pale unapokufa. Kwa hiyo hii inakuonesha mwenzako atakufa. Sasa unapoota unaona unaolewa ama unafunga ndoa basi na mtu usiyemjua, uone uso wake au muoni, ama hata wakati mwingine unamuona, basi ndoto hii inakuonesha una agano na nguvu za giza, una agano na mapepo katika ulimwengu wa kiroho, na hii inaweza kukupelekea ukafika mahali ambapo katika ulimwengu huu ukajikuta hamna kitu unaweza kuestablish, utaweza kuinua chochote, utaweza kufanya jambo likasimama, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu, kuna pepo umeolewa naye. Itakutatiza, itakutatiza. So unapoona hii inakuzungumzia unahitaji msaada wa kiroho, maana hamna kitu chema utawahi imarisha maishani mwako. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo ulikuwa kwenye ndoa kisha mkaja mkaachana, mwenzako ashaoa, ashaolewa, lakini siku zote unaota mkiwa mnarudiana. Nimepatana na wengi wenu ambaye ananiambia mimi mume wangu ashaoa, mke wangu aliolewa, lakini muda wote naota tumerudiana. Hiyo ni kifungo, inamaanisha kuna bond kati yenu, huwezi ukasonga. Sasa asha move on, kwa nini unaota naye? Hii ni roho inakurudisha nyuma, ni roho inataka kukurudisha kwa uchungu ulioupitia, ni roho ambayo inataka kuleta stagnation, yani maisha yako kudumaa, hausongi mbele, uko tu pale pale. Ni roho ambayo inataka kuleta maumivu maishani mwako. Ni roho ambayo inataka kufanya muda wote unahisi kuchukiwa, unahisi kukatalika. Najua huyu mama akaniambia waliachana na mume wake miaka kadhaa, lakini muda tu aote kumuhusu huwa anaamka ana uchungu mwingi, ana kisirani, hata wakati mwingine kwenda kazini na kwa shida, siku yake inaharibika akimuota tu. Kwa hiyo usicheze na hivi vitu. Unapoota ndoto hii, unaota na your ex, mlishaachana, lakini unaona muda wote unaota naye, na kwambia hausongi mbele, na hata maisha yako ya maombi inakuwa affected, kwa sababu mambo haya yako kwenye ulimwengu wa kiroho, ni nafsi yako imeunganishwa. Ile bond inastahili kuvunjwa, kifungo kile kinahitaji kuvunjwa ili uweze kuwa huru, na itaathiri hata uchumi wako, itaathiri uchumi wako. Kwa sababu gani? Unajua adui anayejua weakness yako, udhaifu wako, yani namaanisha hivi, adui anayeelewa udhaifu wako ni adui huyo ni adui hatari sana maishani mwako, kwa sababu atatumia udhaifu wako kukupiga.
Atatumia ule udhaifu kukushambulia. Sasa adui akishajua udhaifu wako atakuweka chini. So anaweza kutumia your past life kama utampa nafasi, na ndio maana Biblia inasema wala msimpe shetani nafasi. Ukimpa nafasi, kwa maana kwamba usiposhughulikia mambo haya, atatumia your past life kukupiga. Atatumia maisha yako ya kule nyuma kukunyima amani. Muda wote unapotaka kutenda mema, unataka kufanya jambo zuri, anainua ama lile kuna kitu kinachoibuka ambacho ni cha kule nyuma, anakukumbusha uchungu, anakukumbusha yale mateso uliyoyapitia. Kwa hiyo inakuwa vigumu wewe kusonga. Kwa hiyo kuota na huyu ambao mlishaachana, ama unaota mnarudiana na alishaoa, wewe ulisha move on, basi hii ni hatari, wahitaji kuwa mwangalifu. Lakini kama hajaoa na wewe hujaolewa, huenda Mungu anawazungumzia ya kwamba kuna uwezekano wa ninyi kurudi pamoja. Lakini kama alisha move on, ni hatari. Hii itakuwa vigumu, ita affect hata kile unachokifanya. Number 4, ndoto yote ambayo unaota ukifanya mapenzi, kuna mtu unalala naye. Unaota kuna mtu unalala naye, na ukiamka, naomba unisikize kwa makini. Unaota unalala na mtu, kisha ukiamka asubuhi, unapojiangalia unakuta ni tendo limefanyika. Umenielewa? Ilikuwa kwenye ndoto, lakini unapoamka umeshtuka tu kutoka usingizini, unajikuta ni tendo limefanyika. Umechafuka, kitanda kimechafuka kabisa. Mnaelewa kile ninachosema? Hii na kuzungumzia kuna shida, kuna demonic bond, umefunganishwa na pepo fulani katika ulimwengu wa kiroho. Sasa hii inakuwa hatari, itakunyima mafanikio, kwa sababu huyu pepo spiritual husband, yeye siku zote ana wivu kama mwanadamu. Nimeombea mama miaka kadhaa imepita, nimeenda kwao, akawa ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi muda wote tunapolala na mume wangu kwa kitanda usiku namuona nyoka cobra akitokea kule mguuni, upande huu mwingine wa kitanda, mahali miguu inaelekea. Then anasema yule cobra anawaangalia, kisha yule cobra nyoka anakuja na ingia katikati yao. Sasa ilifika mahali mumewe ana chumba chake na yeye mama ana chumba chake. Imewasumbua kwa miaka mingi. Yule nyoka ni nani? Sasa amini usiamini, kwa sababu pia walikuwa watu dhaifu, hawakuwa na msimamo. Yule mzee akaja akafa. Spiritual husband, huyu pepo wewe unacheza naye, analala nawe, anakunajisi anavyotaka, unachukulia tu kwa wepesi. Ana wivu kama mwanadamu, hata zaidi ya mwanadamu. Anaweza ua mkeo, anaweza ua mmeo ili abaki. Na hiyo tu sio hiyo haitoshi, anaweza fika mahali pa kupiga uchumi wako, kwa sababu hiyo ndio mission amekuja kwa maisha yako. Usicheze. Ndio maana anasema unapoota ndoto hii unahitaji ukombozi. Mwingine unaota unafanya tendo hilo na mnyama, unafanya tendo hilo na kiumbe ambacho huwezi ukaelezea. Nitakuja na somo nyingine, ndoto zinazokuonesha kwamba kuna laana kwa maisha yako. Kuna laana ambao sasa hii inakuwa ni pale ambapo kama ni mama unaota ukifanya tendo hilo na mwanao. Nimekutana na mwingine ameniandikia, muda wote anaota akifanya tendo la ndoa na mwanawe ambaye ni mtoto mdogo.
Inaonyesha kuna shida. So ndoto yoyote unayoota, usidanganywe ati ule ni mme wako. Unaota unafanya na tendo hilo na mke wako. Sio mkeo, yule ni pepo. Inakuonesha kuna tatizo unahitaji kuishughulikia kiroho. Wahitaji suluhisho, wahitaji kufunguliwa, nafsi yako iwe huru. Maana tendo hilo linaleta watu pamoja, ni agano, ni agano. Sasa mnapokuwa na lile tendo, kuna ile exchange, kuna zile virtues inakuingia na inakutoka. Kile kiko kwa huyu mtu kitakuingia na kile ambacho kiko kwa huyu kitakuingia. Kama ako na laana, zile laana zitakufuata kwa sababu nafsi zenu zimeshikamanishwa. Daudi akamuona Jonathani kama nafsi yake mwenyewe. So mnakuwa nafsi moja. Na ndio maana nataka niwaambie ninyi, kuna wa ndugu mnanitazama, kina binti mnanitazama, una tabia ya kutembea tembea ovyo na wanaume na wanawake. Kama una habari, kile kinachofanyika ni kwamba yeyote ambao umetembea naye huwa yupo kwenye nafsi yako, anaishi ndani yako. Kama hujawahi shughulikia, hata yule ulienda naye mkiwa darasa la 3 kama iliwezekana, ama darasa la 7, yuko ndani yako. Kuna vitu unapigana leo hii, kuna mambo yamekulemea, sio ya kwako, ni ya mtu fulani. Ulimpa nafsi yako, aliingia, damu yake na yako ikachangamana. Wewe unaona tu mnapofanya lile tendo, oh, ni hivyo tu, kwisha. Ni zaidi ya kile ile raha mnasikia, ni zaidi. Inajenga bond katika ulimwengu wa kiroho. Yule anaishi ndani yako, nafsi yake inakuwa kwako, na wewe nafsi yako inakuwa kwake. Sasa wewe ndani ya nafsi yako, wewe unayenitazama, umebeba wanaume wangapi? Imagine unatembea wanaume 70, wanaume 24, wote wanawake 30 ambao umetembea nao wako ndani yako. Ndio maana muda wote unahisi uzito, umebeba shida za hawa watu wote, umebeba laana, mikosi. Anapopata mkosi kule, wewe naye nakupata. Na ndio maana wakati mwingine unajiuliza, haki mimi hata sielewi shida imetokea wapi. Ni yule akipitia na wewe unapitia. Cheza tu hapo. Cheza tu hapo. Cheza tu hapo. Wanielewa jamani? Wanielewa? Na hiyo ndio vizuri unahitaji. That's why nimeleta somo hili. Unahitaji kufunguliwa, unahitaji uhuru, unahitaji ukombozi wa nafsi yako. Mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Hizi ndoto zinakuonesha kuna shida. Wewe hujui, wewe unaona tu umeota, lakini ni ndoto zinakuzungumzia. Mungu anakuambia, mwanangu, kuna tatizo. Kuna tatizo, unahitaji msaada. Njoo kwangu nikufungue. Wewe mwenye kulemewa na mizigo mizito, maandiko inasema. Lakini sasa wewe utabaki umenuna, utabaki umekasirika, huna raha, haushughuliki. Baadaye unakuja kukuta umefinyilika, uchumi wako unaharibika, kazi unafutwa, mambo yanaharibika. Wacha nikwambie, angalia watu wengi ambao uchumi umeharibika, mambo yameharibika, utakubaliana nami uliwahi ota ndoto hiyo. Ndoto ya mwisho inakuzungumzia unahitaji msaada wa kiroho. Hii nani, evil tie lazima ivunjwe. Lazima ivunjwe. Ni ndoto ambayo unaota mnabadilishana kiapo. Kiapo na mtu. Maybe unamwambia ni kama nitakuwa mkeo, nitakuwa mmeo, ama nitakuwa mwaminifu kwa jambo hili. Kuna kiapo mnafanya. Ama ukute hata mnabadilishana kwa mfano pete. Yaani kuna vao, kiapo fulani unafanya. Ni sawa na ile ambayo unakuta vijana wanaenda, mtu anaenda mahali, anaenda anachukua kiapo, wanabadilishana damu.
Wananyweshana damu, sio nzuri. So hii inakuonesha kwamba itakuletea shida na inaweza kukufanya kuwa masikini. Maisha yako ukawa na umasikini, maisha yako ukakosa kuinuka kwa sababu ya hizi viapo ambao unaona kwenye kwa ndoto. Elewa kwamba ndoto ni matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo hauhitaji kuchukulia kwa wepesi yale unayoyapitia. Mwana wa Mungu, Mungu akusaidie. Ningetaka urudie ombi hili nyuma yangu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru siku ya leo kwa msaada wako Yesu. Naomba uhuru wa maisha yangu. Kwa msaada wako Yesu, naomba uhuru wa maisha yangu. Mwambie unaomba uhuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama na wanao leo hii, wanaomba uhuru wa maisha yao, wanaomba uhuru. Tunatangaza leo hii uhuru wa maisha yetu, uhuru wa maisha yetu, uhuru wa maisha yetu. Mwambie Bwana akuweke huru. Hata kama uko kazini, unaweza ukaomba tu, unaweza ukaomba kimoyomoyo, wacha moyo wako ukaombe. Mwambie Bwana, naomba uhuru. Baba, tunaomba uhuru, tunaomba uhuru siku ya leo, tunaomba uhuru siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua maisha yetu, fungua maisha yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, naomba siku ya leo kila kifungo nafsini mwangu ninaomba ikavunjike. Kila kifungo nafsini mwangu kikavunjike leo kwa jina la Yesu Kristo. Omba, vunja hiyo kifungo. Baba, naomba leo kila kifungo ikavunjike maishani mwangu. Kifungo ambacho shetani anakitumia kuniunganisha naye, kuniunganisha na mateso, kuniunganisha na balaa na mikosi, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninavunja kwa jina la Yesu. Nasimama na neno lako Bwana ya kwamba mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Naomba uhuru leo hii ya wanao, uhuru leo ya wanao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, yeyote yule nimejiunganisha naye katika nafsi yangu, yeyote yule nimejiunganisha naye kwenye nafsi yangu, anafanya napitia mateso haya leo, kwa jina la Yesu namuondoa nafsini mwangu, namuondoa nafsini mwangu, namuondoa nafsini mwangu, muondoe sasa. Baba, ninaamuru kwa jina la Yesu leo hii, yeyote huyo ambaye Bwana yuko nafsini mwangu anasababisha nipitie kile ninachokipitia, omba hilo ombi, namuondoa leo hii, namfukuza leo hii. Toka ndani yangu, toka kwenye nafsi yangu kwa jina la Yesu. Ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Sitabeba laana, kataa. Sitabeba mikosi ya mtu mwingine, nimekataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba ombi hili, sema: Bwana Yesu, ulivyowafukuza waliokuwa wanafanya biashara hekaluni, e Bwana Yesu, ulivyowafukuza waliokuwa wanafanya biashara hekaluni, hata nami leo hii nawafukuza wote walio ndani ya nafsi yangu niliozini na wao wakati ule wa ujinga, ninawafukuza leo hii, ninawaondoa kwa jina la Yesu. Somebody pray, omba katika jina la Yesu. Baba, ninawafukuza, ninawaondoa ndani ya nafsi yangu, ninawaondoa leo hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea wanao Baba, nafsi zao zikawe safi, zikawe safi, zikawe safi, zikatakasike kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu.